Maana ya saratani ina maana ndani kuna vingi ambavyo mwili hautaki, lakini ina vichache mwili unavyotaka. Kinga iko chini, kinga iko chini. Angalia, hayo ni masaratani na huyo, hao ni watoto. Ukitaka kujua kama nchi hii ina saratani, ingia kwenye mawodi ya watoto. Mawodi ya watoto. Kina mama turudini jikoni. Kina mama tukapike vyakula kwa watoto wetu. Lakini wakina mama turudi tukafundishe makanisa yetu. Haleluya. Saratani imecharuka mpaka kwenye lips, inakamata mpaka mdomoni. Haina heshima hii, haina heshima, inakamata inakokamata. Kwa hiyo tufanyeje? Cha kwanza kufanya ni nafaka nzima. Hebu sema nafaka nzima. Nafaka nzima. Cha kwanza, msingi wa kwanza wa chakula. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Hebu tuseme mbegu. Yaani nafaka nzima, jamii ya kunde, jamii ya karanga na mbegu za matunda. Wapendwa, laiti tungejua siri iliyoko kwenye mbegu za matunda, muda haunitoshi. Mbegu za matunda ziko na zaidi ya asilimia 90 na kitu zaidi ya uzuri wa lile tunda, na ndani mwake kuna kitu ambacho kinakuwa ni antioxidant, dawa ya huu mwili ya kusafisha na kutoa kemikali za sumu. Mbegu za parachichi, mbegu za maembe, kokwa lake lile ndani pale kuna kakaranga safi. Tumia simu yako usome uone faida zake, maana tayari zimeshafanywa research. Mbegu za machungwa, za limao, mbegu za mapapai. Usikubali kutupa mbegu za papai. Blend na unywe. Kina mama, sisi ni watafiti, tuende katika utafiti wa mambo ya maana. Haleluya. Na tuihudumie jamii yetu. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho. Cha pili ni vitu vibichi. Weka vitu vibichi katika familia. Lakini vya tatu, ngoja nikwambie, tumia juisi ya mboga mbichi. Hebu mmoja ingia hapo mara moja, angalie green juice. Andika green juice kwenye simu yako hapo Google, andika green juice. Nani anasaidia kufanya hivyo? Green juice. Utanisaidia tena? Green juice. Hebu ndawe kwenye simu yako, angalia green juice. Hiyo green juice, kuwa na tabia asubuhi kunywa. Lakini hivi vitu tumepewa kwetu kama ni dawa. Baada ya dhambi ndo tumepewa vitu vibichi baada ya dhambi. Kwa hiyo tutumie hizo, kwetu ni dawa. Mboga mbichi ni dawa ya saratani, ni dawa ya sukari, dawa ya presha, ni dawa kuongeza damu, inafanya vitu vingi. Yaani hizo vitu vibichi. Kwa hiyo hivyo vinasafisha. Ngoja nikwambie tena, tunyweni maji wapendwa, na tunyweni maji angalau sana. Umekunywa kwa uchache wake glasi 8, lakini ukiwa umetimiza glasi 12, ile itakusaidia sana. Tufanyeni mazoezi, nimeshakazia hapo mazoezi tofauti tofauti, lakini kuna kitu kingine, tulaleni vizuri. Haleluya. Unalala masaa mangapi? Yakipungua 7 au 8. Wakati wa kulala ndio vitu ulivyokuwa mchana sambazwa site tofauti tofauti vikakukarabati. Lala masaa 7 mpaka 8. Ukiwa umelala ndio mwili unajiripea. Lala masaa 7 mpaka 8. Usiangalie TV, usipoteze muda. Tulishasema tukatae stress. Haleluya. Sema sitaki stress. Na ngoja nikwambie, ukisema hutaki stress, usijihusishe na kitu kisichokuhusu. Wachana na mambo ya watu. Ukisema hutaki stress, usijihusishe na kisicho cha Mungu. Haleluya. Shughulika na mambo yako. Hebu angalia utafiti wote huu. Ikiwa umekaa hapa unataka kufikiria namna kupika chakula vizuri, namna kufanya nini familia yako, namna kufanya nini, namna kufanya nini, utakuwa unajihusisha vipi na mambo ya watu? Wachana na mambo yasiyokuhusu. Lakini ngoja nikwambie tena, ninataka kufunga kwa neno hili. Sisi ni wanawake. Sisi ni wanawake ambao sisi ndio wajenzi hasa wa kanisa lile la nyumbani. Na sisi kazi yetu ni kumuinua Kristo, ni kumtafuna hata wakati ambapo uko hapa. Sikiliza, maana yeye ni mkate, ameshakuja, ameshajitoa kama mkate. Tunapaswa kula neno lake kila siku asubuhi. Hebu nione watu ambao wako hapa katika mkutano, lakini wamefanya maombi na familia zao huko zilipo, wamefanya conference call, wakaunganika na aliyeko Canada na aliyeko Australia, aliyeko Unyakyusani, aliyeko wapi, akapiga simu, wakafanya maombi kwenye simu kwa conference. Wazazi umewaambia wasali, lakini ngoja nikwambie, kwa nini haukuunganika nako katika kuula mwili wa Yesu? Lile ni neno lake.
Kuna nguvu ya akisoma peke yake na wewe ukisoma naye hapa. Hebu nione yeye jioni ametoka kwenye mkutano amechoka, akawapigia simu waliotawanyika huko na huko, naombeni tusali pamoja. Hii teknoloji tusipoitumia tukaunganishwa na familia zetu. Ngoja nikwambie, familia inayoomba pamoja inadumu pamoja. Tunaposema Yesu anakuja, akina mama kumbukeni wanawali 10, wanawali ni wanaume wanawake? Wanaume wanawake. Sasa sisi wanawake tunatakiwa tupige panda. Kuna wale waliokuwa wanamsaidia Yesu wametajwa ni wanawake, waliokimbia kaburini wakakutana naye ni wanawake. Sikiliza, hakikisha unamwomba Mungu juu ya familia yako. Ni kweli kabisa kuna yule asiyekwenda kanisani, lakini ukimwambia rafiki, ninaomba tusali pamoja, tuko kwenye conference call, na hii conference call nimekuunganisha hapa na Damian yuko Mbeya, nimekuunganisha na Eliza yuko SA, nimekuunganisha na nani na smartphone. Kwa nini hautumii hiyo technology mkafanya conference call? Nani anaomba, nani anaimba, mkaimba pamoja, mkasoma neno pamoja, mkatakiana mema, mkabarikiana huko aliko. Wapendwa, sisi ndio wa kuimba Yesu anakuja. Tutumieni muda wetu wa kupiga panda. Ngoja nikwambie, tumtumaini Mungu. Haleluya. Ni kweli ajapo kawia, lakini anakuja, na hauna sababu yoyote ya kusema. Kuna kitu kinachoitwa tumaini kwa Mungu katika biashara yako. Nitakupa kisa kimoja. Kuna mama mmoja yuko hapa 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 katikati hapa. Kuna soko moja, na siku moja nimetoka airport, nimeshuka saa 8, nikamwomba Mungu, Mungu naomba unipatie mtu mwema, taxi driver atakayenipeleka nyumbani kwa masaa haya ya usiku, nizungumze habari ya pendo lako njia nzima. Sijajua kwa nini niliomba hivyo, lakini Mungu akanisaidia. Niliposhuka namna hii nika request Bolt. Wakati Bolt naendelea ku request, nikasema Mungu nimekuomba, nataka kisa amazing. Yesu nakuomba, Yesu nakuomba, wasishike, wasishike, wasishike. Na alivyoshika mmoja nikasema ndio huyo. Na ngoja nikwambie, ninatoka nje namna hii, nikakutana kule International Terminal 3, nikakutana na kipande cha baba, kipande kimepanduka. Nikasema hey, sasa hiki kipande kweli kitanipa story amazing. Mbona kipande kikubwa namna hii, mbona usiku huu wote? Nikasema nimeomba, kwa hiyo Mungu atanijibu. Kwa hiyo nikaingia kwenye gari. Natabasamu, he, he. Tukaingia kwenye gari, akaweka mizigo yangu huko nyuma, na mimi kawaida nakaa nyuma, nikakaa nyuma. Nikasema ngoja nikwambie, ukisimama mahali fulani hapa nyuma hapa, nitaanza kukuombea wewe, endelea kuendesha. Endelea kuendesha, mimi nakuombea. Nikaenda. Baada ya muda nikasema nataka maongezi. Hivi mvua imenyesha? Akasema mvua hapana, sijaona mvua, kama manyunyu kidogo. Nikasema tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Akasema hiyo sauti. Akasema hiyo sauti mbona naifahamu? Nikasema sauti unaifahamu? Nikasema ehe. Akaanza kuniangalia pale kwenye simu, akawasha taa. Akasema inawezekana nikawa nimembeba Mama Kilonzo. Nikamwambia ndio huyo. Nikasema we ni nani? Akaja akasema mimi bwana nasali hapa. Akanitajia. Nikamwambia haleluya, nikaweka signature. Nikamwambia rafiki, habari zako? Nikamwambia ndio, habari za kanisa lako. Akasema unajua mimi mama, ngoja nikwambie, mimi nilikuwa sio Mwadventista Msabato. Nikamwambia mhm. Akasema si ninyi mlikuwa Kihonda? Nikamwambia haleluya. Akasema katika mkutano wa Kihonda tulibatizwa wote nyumba nzima. Nikasema haleluya. Nikasema nataka storia yako rafiki. Akanambia mama yangu mimi anauza sokoni. Mimi nilivyokuwa kijana mdogo niko kule, nilikwenda sekondari nikajikuta sisi ni Waislamu nyumba nzima, lakini tunakwenda, nikawa napenda kusali kwa Wakatoliki. Nikasali, nikasali, babangu akajulishwa, akaja akanichapa, akanichapa, akanichapa. Nikahama kutoka kwa Wakatoliki nikaenda kwa Walutheran. Okay? Nilivyoenda kwa Walutheran, basi nilivyomaliza form 4, baba akaninunulia Biblia. Akasema sasa wewe soma. Soma vizuri, sawa, nimekuona. Soma vizuri, alafu nikimaliza nitajua cha kufanya. Uje utufundishe hapa familia. Nikamshangaa baba, lakini nikasoma, nikasoma kwa fujo. Unajua tunakaririshwa sana Qurani. Kwa hiyo sikuchukua muda nikamaliza Biblia. Baadaye nikarudi nyumbani, nikamwambia kuna kitu nimesoma hapa, hakiko huko nilikokwenda wala huku. Kuna kitu kingine tofauti. Mama yake akamwambia kuna mama yuko kanisani. Kuna mama yuko sokoni. Mama yake naye anauza sokoni. Sasa kuna mama yuko sokoni. Huyo mama Ikifika Ijumaa saa 10 anaondoka, anafunika vitu vyake, anachukua Biblia yake, anasali, tunamuona anaondoka anakwenda. Jumamosi hayupo, lakini Jumapili akiingia asubuhi, kabla hajafungua vitu vyake, anachukua kiti chake, anasoma Biblia yake, anapiga magoti, na akimaliza anafungua biashara yake. Anasema tunamuona watu wanapita tu namna hii, wanakwenda kwenye vitu vyake. Akasema ngoja nikwambie, tunamshangaa yule mama, sisi wengine wote tunatumia mivuto ya biashara, yeye anapiga magoti asubuhi, anapiga magoti jioni. Asema labda huyo ndo tukamuite. Wamama tuna role kubwa sana katika kueneza Injili. Ikiwa kila mwanamke atakuwa mwanamke wa Yesu, afanye vya Yesu. Wakamuita yeye. Yule mama akafunga duka, akaja nyumbani, akawafundisha, akawaambia nawakaribisheni, kuna mkutano wa Kihonda. Akasema, akaweka dishi, akaweka pale kwake, wanakaa namna hii kwenye skrini yao, wanaangalia mkutano. Walibatizwa watu 8 wote kwa mpigo, akiwepo na huyu kijana. Ngoja nikwambie, mwanamke ukiamua kusimama kwa zamu yako na kumtegemea, na mambo makubwa yatasomwa kwa kupitia wewe. Na muhitaji mwanamke anayesema ninataka kutupa tunguri zote na ninataka kumtegemea Mungu tu kwenye biashara yangu, kazini kwangu, kila mahali pangu, nimtegemee Mungu tu. Simama, simama mara moja, zangu zimeisha, tumtegemee Mungu tu. Na huyu Mungu tunapomtegemea, basi yeye atakuwa ni yote katika yote.